Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Eid Mubarak.
Minal aidin.
Sasa ndio kusema.
Mwenyezi Mungu aturegeshe. Hata maana ya Eid yenyewe inamaanisha yani kurudia. Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na ni nini tunasherehekea siku ya leo, ni nini Waislamu wanaadhimisha siku ya leo?
Wanaadhimisha sikukuu ya Eidul Adha ama wakati mwingine inaitwa Eidul Hajj. Tunaadhimisha kwanza ni kumbukumbu ya pale Nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumtoa ama ile kumsacrifice mwanawe ambaye ni Ismail, na ilikuwa ni katika hali ya kutizama imani yake ni iko kiasi gani ama kiwango gani, na akawa ni mwenye kusadikisha ile ndoto, kwa sababu wakati ule tunajua alikaa muda mrefu, miaka takriban 80 hana mtoto. Kisha baadaye amekuja amepata mtoto wake wa kwanza, mtoto ambaye alikuwa ni Ismail, na unakuta baada ya kukua tena Mwenyezi Mungu anampatia mtihani, anamwambia kuwa hebu mchinje mwanao, kwa sababu wakati ule pia ilikuwa ni ibada ambayo ni kubwa zaidi ya katika kuchinja. Na akawa ni mwenye kusadikisha ile ndoto, lakini baada ya kujaribu kumchinja mwanae, Mwenyezi Mungu alifanya kile kisu kisipate makali. Lakini tayari ile imani ishaonekana na ile nia yake, na pale Mwenyezi Mungu akambadilishia, akawa ni mwenye kumletea sasa kondoo ambaye sasa alikuja akamchinja. Sasa kuanzia pale ndio ikawa ni jambo ambalo linafuatwa na wale watu ambao walikuja kufuata, na mpaka kufikia pale mpaka wakati wa Mtume. Sasa ikakuwa Mtume Muhammad ikawa pia ni katika nguzo katika Uislamu ambayo kila Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuitekeleza mara moja kwa umri wake. Na wanapokwenda kule kufanya ibada ya haji tarehe 9 ya mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, sasa hivi tuko mwezi ambao unaitwa Dhulhijja. Pale wanasimama tarehe 9, wanasimama katika mlima unaitwa Arafa, na hilo walifanya siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili sasa wale mahujaji wanaondoka pale, wanakuwa ni wenye kuelekea kuchinja pia wao katika lile eneo. Sasa Ibrahim mwenyewe alikuwa ni mwenye kuchinja. Kwa hiyo wanakuwa ni wenye kuelekea lile eneo na kuwa ni wenye kuchinja. Kwa hivyo wanapochinja kule na sisi tunaafikiana na wao huku pia tunakuwa ni wenye kuchinja. Ndio. So baada ya kuchinja kuna maamrisho Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Baada ya kuchinja mnatakiwa mle kutokana na yule mnyama na pia muwe ni wenye kuwalisha maskini. Lakini pia katika kuchinja Mwenyezi Mungu anasema hana haja na damu ambayo inayomwagika pale ama na nyama ambazo zinachinjwa za ule mnyama, lakini anaangalia uchaji Mungu katika yule ambaye atakuwa ni mwenye kuchinja, kwa sababu unatizama una uwezo kiasi gani, ni uwe ni mwenye kuangalia yule mnyama ana sifa zipi. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kuleta mnyama kwa mfano ukiwa ni mfugaji, mnyama yule ambao unaona anaugua na shida nyingi, kwa hivyo huyu unaona huyu ndio ambaye nitamtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaangaliwa angalau utoe kitu kizuri, kwa sababu unapomuomba Mwenyezi Mungu pia unatarajia mambo mazuri. Kwa hiyo unatakiwa utoe kadri ya uwezo wako. Na ndio unakuta mara nyingi tunaamrishwa kuchinja kuanzia ngamia, tunaamrishwa kuchinja ng'ombe, mbuzi na kondoo, na ama wanyama ambao ni sawa na hao, pengine akina swara, ikiwa nani yule nyati ama mbogo anaweza patikana sasa hivi, lakini ni procedure hiyo mpaka umalizane na KWS ama na giraffe na mfano kama huo ya wanyama ambao wako sawa na wao. Naam.
Hao wanyama wakubwa wakubwa.
Hao wanyama wakubwa wakubwa.
Kwa hivyo kuku hahesabiki hapo?
Hiyo kuku haihesabiki.
Na kuna kuhiji kabla ya huku kuchinja, umezungumzia kuhusiana na kuhiji, kwenda Meka kuhiji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwa inafanyika namna gani? Alafu baadaye tutazungumzia kuhusiana na kisa ambacho kimetokea hapa Nairobi. Ni kama wiki mbili ama wiki moja imepita hivi.
Ndio. Okay, kuhiji inakuwa ni katika mojawapo ya nguzo za Uislamu, kwa sababu katika Uislamu tuna nguzo tano. Kuna ile imani, ile kutamka shahada, kuamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pia baada ya pale kuna swala tano ambazo tunaswali kila siku, swala ya alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi na ishai ambayo inakuwa ni nyakati za usiku. Na pia baada ya pale kuna ibada ambayo tunafanya ya zaka, kutoa katika ile mali ambayo umekusanya. Kwa hiyo katika mwaka mara moja kuna sehemu ya hiyo mali unakuwa ni mwenye kuitoa ambayo inakuwa ni asilimia 2.5 Katika mali yako ambayo unakuwa ni mwenye kuimiliki, na inategemea pia ni mali aina gani. Ikiwa ni wanyama pia ina hesabu yake tofauti. Na pia sasa kuna kuwa na nguzo nyingine ambayo inakuwa ni kufunga katika mwezi wa Ramadhan. Na hiyo huwa ni katika mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na baada ya hapo sasa, hii ndio nguzo ya mwisho ambayo tunaitekeleza katika mwezi wa 12, unaitwa mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo hii inakuwa ni ibada ya Hajj ambayo sasa inakuwa Waislamu wote wanaelekea kule Maka. Pale unapokwenda kuna ibada maalumu ambazo unafanya, na pia ni ibada ambayo inakusanya mambo mengi, kwa sababu lazima inahitajika mali pale, inahitajika mtu awe na uwezo wa kiafya na mambo mengi. Kuna sacrifice nyingi sana mtu anakuwa ni mwenye kujitolea unapokwenda kule. Na pia katika hii ibada Mwenyezi Mungu ametuambia kuwa yani kuna mambo mengi pale mtu anapata unapokwenda katika ile ibada. Unakuta kuna kusamehewa madhambi yako yote. Kuna pia ikatokea pengine mtu amefariki pale, yule inakuwa ni moja kwa moja anakuwa ni mwenye kuingia janna ama kuingia peponi. Kwa hiyo unakuta ni ibada kama ile. Kwa hiyo kuna process ambayo sasa hivi huwa inafanyika tofauti na kitambo. Lazima sasa hivi lazima uwe kwanza unatafuta agency ambayo itakusajili na kupeleka kule na kushughulikia mambo yako. Na mtakuwa mwenye kukubaliana, lazima uwe na vyeti vya usafiri na hali kama hiyo.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.